Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tuko kanisani. Lakini tunaposema kanisa tuna maana gani? Nipende kudokeza walau maana mbili. Maana ya kwanza na ya msingi ya kanisa ni watu. Naomba tuseme sisi ni kanisa. Sisi ni kanisa. Mimi ni kanisa. Mimi ni kanisa. Tunaweza kusema hivyo kwa nguvu ya ubatizo wetu, kwani tulipobatizwa tulifanywa kuwa watoto wa Mungu, tulifanywa ndugu zake Kristo, tulifanywa kuwa hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana kila mmoja wenu anaweza kusema kwa haki kwamba mimi ni kanisa, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini basi uwe hekalu halisi la Roho Mtakatifu, uwe hekalu safi la Roho Mtakatifu, usiwe jalala, usiwe shimo la takataka. Tambua heshima yako, tunza heshima yako, zingatia hadhi yako. Maana ya pili ya neno kanisa ni nyumba kama hii. Hii ni nyumba ya Mungu, nyumba ambapo sisi watoto wa Mungu tunakusanyika ili kusikiliza neno la Mungu. Tunalishwa neno la Mungu kutoka katika meza hii hapa nilipo sasa. Na ni muhimu tuweke uzito katika kulishwa neno la Mungu. Kwa bahati mbaya, wengi tuko wazembe. Wengi hatujipi fursa ya kulishwa neno la Mungu. Ningewauliza ni wangapi mna Biblia nyumbani kwenu? Bila shaka baadhi mngenyosha mikono. Lakini nikiuliza leo ni Alhamisi eti Jumatatu wangapi walichukua Biblia wakafungua na kusoma kidogo? Hebu nyosha mikono sasa. Jumatatu wangapi? Pande huu wanne, pale wengine wawili, watatu, upande huu. Sasa kwa idadi hiyo labda twende na Jumanne. Wangapi walichukua Biblia wakasoma hapo kidogo? Tena watatu, kule mmoja, hapa mmoja, na hapa tena wawili. Jumatano wangapi walichukua Biblia wakasoma hapo kidogo? Karibu ni wale wale. Na leo Alhamisi, walau nyote mnaweza mkasema tumesikiliza neno la Mungu, tumesomewa hapa kanisani. Lakini kwa msingi wa Jumatatu, Jumanne na Jumatano tunaweza kujinong'oneza kwamba tuna utapiamlo wa kiroho. Tuna nini?
Tuna utapiamlo wa kiroho. Watu wasipolishwa neno la Mungu wanapata nini? Utapiamlo wa kiroho. Ni aibu kupata utapiamlo, au sivyo? Hasa sisi watu wakubwa, kipata utapiamlo unapigika kweli. Kwa hiyo niwaombe tujitume, tuwe watu tuliojikita katika neno la Mungu. Tulisome, tulisali, tulitafakari na tulitangaze katika mapito ya maisha yetu. Lakini nyumba hii ya Mungu ambamo tunalishwa neno la Mungu pia ni mahali ambapo tunaadhimisha sakramenti, sakramenti za kanisa. Na kanisa lenu limejengwa vizuri kwa sababu linaonyesha mambo muhimu ya kanisa. Kisima cha ubatizo pale tunapozaliwa kama wanakanisa. Meza ya neno hapa tunaposomewa neno la Mungu, na altare ambayo ni meza ya Ekaristi, meza ya mwili na damu ya Bwana, meza ambapo inatolewa sadaka ya Kristo ambayo ni chakula cha roho zetu, ni nguvu yetu ya safari. Sasa hilo ni kanisa kama nyumba ya Mungu tunamwadhimisha matakatifu. Ninyi wana Kilungule mmependa kujenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa hili. Hongereni. Mmehangaika nalo kwa kipindi mpaka mmelifikisha hapa lilipofika na mnaendelea na kazi. Mungu awatie nguvu na awawezeshe kuendeleza na kukamilisha kazi hii takatifu. Somo letu la kwanza leo lilichukuliwa kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme. Na katika somo lile tumemkuta Mfalme Sulemani ambaye anasali. Anasali akimtukuza Mungu. Anasali akimtolea Mungu sifa. Anasali akimkabidhi Mungu kazi aliyoifanya, kazi ya kujenga hekalu. Alikuwa na bahati sana ya kuruhusiwa kumjengea Mungu hekalu. Mfalme Daudi baba yake naye alitaka kumjengea Mungu hekalu, lakini Mungu hakumruhusu. Ila Sulemani mwanaye aliruhusiwa, akamjengea Mungu nyumba takatifu. Sasa tumemkuta Sulemani akiibariki, akiiweka wakfu hekalu. Nasi leo kama yeye tunamwelekezea Mungu mioyo na sauti zetu, tukimtolea nyumba hii, tukimwomba aibariki, lakini pia tukimwomba atubariki na sisi. Na ndiyo maana wakati wa kubariki kanisa hili nilifanya mambo mawili katika kitendo kimoja. Nilirarashia maji ya baraka kuta za kanisa hili na ninyi wa Kristo. Kwa hiyo tumelibariki kanisa na tumewabariki ninyi.
Mtaendelea na ujenzi, maana naona bado kule mmeweka mambo ya ujenzi na huku na kule kuna mambo yanaendelea. Kwa hiyo nina hakika mtaendelea na ujenzi. Namwomba Mungu awape nguvu, mshikamano na moyo wa kujituma katika kuitenda na kuikamilisha hii kazi yake takatifu. Mtakapokuwa mmemaliza ujenzi, mtatualika tena, tutarudi hapa kulitabaruku kanisa. Sasa hiyo isiwashangaze. Lile kanisa la St. Joseph pale ambalo ndilo kanisa kuu la jimbo lilibarikiwa kama kanisa hili lilivyobarikiwa mwaka 1903. Alafu likaja kuwekwa wakfu, kutabarukiwa mwaka 1908. Kwa hiyo kama tulivyofanya kwa Mtakatifu Yosefu, tunajipanga pia kufanya hivyo kwa kanisa hili. Ila tunapojipanga kufanya hivyo, twende tukatazame somo la Injili tulilolisikia leo. Katika Injili tumekutana na Bwana Yesu anayefundisha, anayeweka mambo sawa, anayewasahihisha watu. Tumeambiwa Yesu ameenda hekaluni, nyumba iliyowekwa wakfu, nyumba ya Mungu, na akakuta mle watu wanafanya biashara. Tumeambiwa wengine walikuwa wanauza ng'ombe, wengine mbuzi, wengine kondoo, wengine njiwa, na wengine walikuwa wanavunja fedha. Kuvunja fedha nadhani ni neno lililozoeleka eti. Ukija hapa unataka utoe sadaka, alafu kakuta tu una noti ya 10,000 10,000 na wewe unataka kutoa shilingi 200. Unafanyaje? Unaivunja eh? Unavunja hela yako, alafu kauchoyo uchoyo unatoa 200 na zile nyingine zilizobaki unarudisha mfukoni. Yesu alikuta akifanya upuzi wa namna hiyo. Lakini tunaposikia kwamba watu wanafanya biashara hekaluni, tusitazame mbali mno. Kumbukeni maneno niliyosema kwamba sisi ni kanisa, sisi ni watu wa Mungu, au sivyo? Labda tujiulize kila mmoja, je, yawezekana kwamba katika maisha yangu kuna biashara zinazoendelea? Kama ziko biashara zinazoendelea ndani ya maisha yangu, ni biashara zipi? Je, biashara ninazoruhusu zitendeke ndani yangu zinampendeza Mungu? Tuwe makini. Tukiruhusu kila biashara itendeke ndani yetu, tunageuka kuwa jalala, tunageuka kuwa shimo la takataka, tunageuka kuwa kero na chukizo kwa Mungu. Nirudie tena maneno ambayo nimeshayasema. Usikubali kuwa kero na chukizo mbele ya Mungu. Yesu hapendi watu jalala.
Anapenda watu wanyofu, watu waadilifu, watu wanaojitokeza kama rafiki zake Kristo. Usiogope kuwa rafiki ya Kristo. Usiogope kuwa mtoto wa Mungu. Usiogope kuwa mtu unayejitokeza kwa fadhila na sifa zilizotukuka. La sivyo Yesu atachukizwa nawe. La sivyo Yesu atatengeneza kikoto na kufukuza hayo maovu kutoka ndani yako. Sasa ni wazi tuko wanadamu na tunaweza tukaanguka katika madhambi. Sawa. Kama ukianguka katika dhambi, usilowee ndani ya dhambi. Nenda kwenye kiti cha huruma ya Mungu. Nenda kwenye kiti cha kitubio. Muombe Mungu akuhurumie, akukarabati, akurudishie neema na heshima ya kuwa mtoto wake mpendevu. Ndugu zangu, tunapolibariki basi kanisa hili, tutambue kwamba sisi wenyewe tumebarikiwa na tudumu kuwa baraka. Na Mungu awabariki na kuwalinda.